Makuu ya nchi jijini Dodoma, Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani leo amezindua bodi ya wakala wa umeme wa vijijini REA. Bodi hii ilivunjwa tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2018, lakini wakati ule waziri hakutaka kusema kwa nini bodi iliyokuwa bodi ile ilivunjwa, lakini leo kwa mara ya kwanza kabisa wakati anazindua bodi hii ameainisha kwa nini aliivunja bodi ile.
Jambo la kwanza, ile bodi iliyokwisha ilishindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo, ndio maana tuliivunja. Lakini la pili, ilishindwa kusimamia vizuri taasisi yake, ndio maana pia tukaiweka pembeni. Lakini na tatu, ilichangia sana kusababisha migogoro ambayo haikuwa ya lazima. Hayo yalikuwa ni mambo ya msingi sana, ndio maana tukalazimika kama serikali kuchukua hatua hiyo.
Waziri Dr. Medard Kalemani, kumbuka kwamba huyu si mwanasiasa tu, ila kwa taaluma ni mwanasheria. Katika moja ya mambo matatu aliyosisitiza bodi hii ni kufanya kazi kwa weledi, lakini kuzingatia sheria.
Kwa hiyo kubwa, mwenyekiti wa bodi na bodi yako mkasimamie sheria. Kubwa, wewe mwenyekiti wa bodi na bodi ya wakurugenzi wa REA kwa ujumla wake pamoja na management yenu mkasimamie sheria.
Maji wa Maelezo TV, ni matumaini ya Waziri Dr. Medard Kalemani kwamba bodi hii sasa inakwenda kuziba lile pengo lililokuwepo katika bodi iliyovunjwa, kuhakikisha kwamba fedha zinazopelekwa zinatumika kwa matumizi stahiki, lakini pia kuhakikisha kwamba wanaepuka migogoro isiyokuwa na lazima ambayo bodi iliyovunjwa ilishinda kutimiza wajibu wake.
Kwa hiyo mnawajibika kusimamia fedha ipasavyo ili ionekane tija ya fedha na kazi ambazo mnazisimamia. Ni kuepuka kusababisha migogoro inayoweza kuchelewesha kazi ama kukwamisha kazi kabisa. Kumekuwa na migogoro isiyoisha kwa wakala huu, na mingi inasababishwa ama na wafanyakazi ama na bodi yenyewe. Kwa ninyi kama bodi mkaepuke kabisa kusababisha migogoro.